Ni kama sasa hivi wasanii wamekuwa wakijisikia tu kusema kwa kile ambacho wanawishi kusema kwa mashabiki zao, especially wa Tanzania, kwa sababu ukiachana na kile ambacho Diamond alisema kwenye video ambayo nilikuletea hapo nyuma, kuna hiki ambacho ameweza kukiandika mama yake na Zuchu Khadija Kopa, huku akiwa kwenye picha ambayo ilikuwa inaonekana yeye alikuwa amekaa kwenye kocha afu Zuchu yuko chini yake hapo na mkao fulani hivyo dharau kinoma noma, alafu caption ambayo ameweza kuiandika mamake na Zuchu ni dhahiri kabisa kwamba wanaona ni kama vile Watanzania watu fulani hivi ambao unaweza ukawafanya unavyotaka mwenyewe, alafu kesho na kesho kutwa bado wakaendelea kukusapoti. Sasa nitakusomea hii caption ambayo ameposti kupitia Snapchat account yake huyu mamake na Zuchu, huku akiwa ameposti picha ya kwake pamoja na picha ya Zuchu. So nitakusomea hapa, ila kabla siweza kusomea, naomba nikukumbushe muda wangu wa maana kabisa ni wakati wako sasa hivi kuonyesha upendo kwa kutumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza ukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Subscribe alafu tuanze moja kwa moja mpaka mwisho ukapata kufahamu ukweli wote juu ya kila ambacho ameweza kukiandika mama yake na Zuchu kupitia hiyo Snapchat account yake. Kwa hiyo nikukumbushe tu, tumia sekunde moja kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, alafu tuanze tu moja kwa moja, kwa sababu ukisubscribe utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ili nikipata update mpya basi wewe unakuwa kwanza kabisa kuipata. Lakini pia hapo itakuwa ni nafasi nzuri kwa upande wako wewe kuweza kuniachia comment yako kutokana na kile ambacho unaamini pengine inaweza kuwa ni maoni yako juu ya hiki ambacho ameweza kukiandika mama yake na Zuchu. Sasa kama kawaida tunafahamu imekuwa ni mwendelezo wa hawa wasanii wakubwa. Nadhani kuna kitu ambacho kinawapa jeuri wao kuweza kusema kile ambacho wanajisikia kukisema. Sasa kupitia Snapchat account ya mama yake na Khadija Kopa kuna picha ambayo ameweza kuposti akiwa na mtoto wake Zuchu. Sijui wako Zanzibar, sijui wako Tanzania bara, I don't know, lakini ukiangalia vizuri, kwanza tu picha linaanza mkao waliokaa ni kama vile walikuwa wamepiga picha wakikusudia kuandika hiki ambacho ameweza kukiandika hapa. Ukiangalia vizuri hapo maneno ambayo ameweza kuandika kwenye hiyo caption, amesema mkimaliza mahangaiko yenu semeni mwanangu Zuchu awaletee burudani. Najua mmemisi sana kupata mziki mzuri kutoka kwake. Alafu kwa dharau akaweka hadi emoji ya kucheka. So ni caption fulani hivi ambayo inaonyesha ni dhahiri kabisa kwamba hapa anaona kwamba alichokiandika yuko sahihi na hakuna mtu yote wa kumstop, kwa sababu yeye anaamini Watanzania ni watu fulani hivi wa kupigwa na tukio leo alafu kesho wanasahau na maisha mengine yanaendelea. So hiki ambacho ameweza kukiandika mamake na Zuchu, sijajua kama kimemtoka kweli moyoni au ni Zuchu tuseme ameweza kuwa ameandika, lakini akaunti ni mama yake. So hakuna namna yote ile pale unaweza kusema kwamba amekiandika mwingine tofauti na huyu mama yake. Sasa una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukiandika mamake na Zuchu? Comment yako ikihusika hapo chini utakuwa umetisha sana, lakini mimi zaidi nikukumbushe muda wangu maana kabisa usisahau kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe, utakuwa umetisha sana. Mpaka next video, bye bye.